Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante. Yes, bwana Alikiba aliyekuambia sisi ni people tutaonana, na akaja kwa kuambia sisi sio milima tumeonana. Basi moja kwa moja alikuwa anamaanisha kitu kikubwa leo hii. Dar es Salaam Yanga Afrika, unaweza ukasema kule Kigali Rwanda kumekuwa ni kuzuri sana mara baada ya aliyekuwa mchezaji na striker kutokea pale kunako kikosi cha Yanga Afrika katika msimu uliopita, mzee wa kutetema Fiston Kalala Mayele, leo hii ameweza kuonana na mashabiki, viongozi, lakini pia wachezaji wenzake kule Kigali Rwanda. Na kupitia ukurasa rasmi wa Fiston Mayele aliweza kuandika na kuweza kuposti picha ambayo inamuonesha yeye yupo na Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Aliweza kuposti picha hiyo katika status story yake ya Insta na akaweza kuandika my boss, sisi sio milima, tumeonana na nimeweza kufurahi. Na akaenda mbali sana, akaja Engineer Hersi Said akaweza kuriposti hiyo Insta story ya Fiston Kalala Mayele na akaweza kuandika kwamba nina furaha kubwa sana kuonana na my best striker in Africa, akaweza kumtagi pale Fiston Kalala Mayele. Hiyo ni taarifa kutokea kule Misri ambako taarifa kutokea kule nchini Rwanda ambako Dar es Salaam Yanga Afrika pamoja na kikosi hiki cha Pyramid wapo huko. Lakini pia kwenye ukurasa rasmi wa klabu ya Pyramid FC waliweza kuposti video fupi ambayo inamuonesha Fiston Mayele akiwa pamoja na mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika ambao wapo huko nchini Kigali Rwanda, wakiwa wanapiga picha za ukumbusho hapa, na aliweza kupostiwa na klabu ya Pyramid FC kutokea huko nchini Misri. Na mbali ya hiyo wameweza kufunguka, lakini pia wameweza kufurahia na kushare moment nzuri za baadhi ya matukio ambayo wameweza kutokea huko nchini Misri. Sisi sio milima, tumeweza kuonana bosi. Kila laheri kwenye mechi yenu hapo kesho. Ameweza kumtakia Engineer Hersi Said kila laheri katika mechi ya hapo kesho ambako Dar es Salaam Yanga Afrika wanaweza kushuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Pyramid FC kutokea huko nchini Misri. Hizo ni taarifa kutokea huko Kigali Rwanda, ambako taarifa hii ni taarifa njema sana kuona yule ambaye uliweza kuachana naye kwa amani, basi moja kwa moja unafurahia naye, lakini pia umeweza kuonana naye na anakutakia mema na furaha. Hilo ni jambo jema sana kwa soka la nyumbani Tanzania, lakini pia kwenye maisha ya soka. Kuna maisha mara baada ya kuweza kuachana na soka, ndicho ambacho kimeweza kutokea. Kitu ambacho kimeweza kuvuta hisia za wengi ni kuona bado Fiston Kalala Mayele mbali na kuweza kuwa nje ya kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, bado anaikumbuka Yanga, bado anaishi vizuri na wana Yanga Afrika, bado anaendelea na anatamani kuweza kuendelea kuchezea pale kunako kikosi cha Yanga Afrika, japo shida ni mpunga. Ungekuwa mpunga mkubwa, basi tungeweza kuendelea kumwona bale Fiston Mayele katika kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Bwana, mimi nisiwe na story nyingi, cha kufanya hakikisha kwamba una subscribe na like pamoja na kucomment channel hii, lakini pia unapata zile update zote za kimichezo na burudani kutokea hapo Rwanda. Tumeweza kuweka kambi hapa tukikupa yale update zote za kimichezo.
Mboto la Mboto.
Mboto ana kifua Mboto.
Anacho.
We. Ndo nini?
Muna kifua? Sisi huku kifua tunacho. Na mafriji yetu yanagandisha. Litakalotokea humu kama jandoni.
Na basi hili ukichunguza, sogea aone. Upande huu wanaume, upande ule wanawake.
Sasa kwani umewatenga?
Kasema wewe.
Hapa kamera zipo. Tukishafunga mlango tunachanganya rangi. Rais, njoo rais, njoo salimia watu rais.
Wewe
Rais wa klabu namba 3 kwa ubora barani Afrika.
Jambo wanangu.
Mafufu.
Mr. President, naitwa mimi ni rais wa Yanga asili.
Ndio mtu pekee ambaye mtu alimuedit mpaka sura yake. Uongo?
Niambie shoga yangu. Hapa chini. Wewe ni Andunje mwandishi?
Hapana, sio Andunje, tutakukata kichwa.
Haya, mnasemaje vijana?
Bwana, uwanja wa Jangwani umejaa mabasi, makosta mengi sana. Tuambie kwanza.
Tunaenda kumkanda mtu. Wewe uliwahi kuona rais anasafiri na Costa? Mimi ndio rais wa kwanza kusafiri na Costa. Kwa hiyo naenda kuchukua ushindi wangu duniani. Kwa hiyo nyinyi mnabaki hapa, sisi tunaondoka, mubaki salama Afrika.
Tunawacha Afrika, sisi tunaenda kuchukua ushindi wetu. Akipona sana tatu.
Eh?
Tatu.
Bwana, yatosha, yatosha.
Kipi ambacho kinakupa wewe ujeuri?
Sasa wewe ulioni rote mlilivyo shehe. Hata kama Gamondi hayupo shehe. Yaani kocha awe alikama unausha shilingi tu. Kianguka kichwa unaweka Aziz Ki, kianguka samaki unaweka Pacome. Unamwacha nani?
Kakae.
Msemaji, tumeshuhudia magari mengi sana hapa na ile gari lako limependeza kabisa, limekuwa branded na jina lako.
Akae kwenye Ally Kamwe hapo.
Hapana, tuondoke.
Twende Kigali na Ally Kamwe.
Muda wa safari umefika jamani.
Ndio muda wa safari umefika. Tutegemee mabasi haya yanatoka hapa au
Sisi kwanza hapana. Kuna mabasi mengine ambayo yameanza safari Morogoro, kuna mengine ambayo yameanza safari Tanga, Dodoma.
Simba, ikiwa na maana kwamba wachezaji wa Simba wanafahamika na wanajulikana vizuri mbele yao.
Tumekubaliana tutakutana pale boda, kwamba tukitaka kuvuka boda tutakuwa tuko wote na safari itaanza pale kwa wingi wetu kutokea pale kuelekea Kigali Rwanda.
Nafikiri tunapozungumzia
mpaka safari mangapi?
Tuzungumzie
makutano yao ya kwanza ambayo walikutana katika kipindi cha
Bana, muda umeshaisha. Niruhusu
Shirika la
Simba Day,
niende.
viwango vile kidogo tu.
ni katika kipindi ambacho kwa kiasi kikubwa
Sio shirika, ni shirikisho la
Shirikisho.
sana vile ndo vikosi ambavyo tulikuwa tunaamini kwamba vinakwenda kuwakilisha hizo timu husika katika mashindano ya msimu unaofuata kwa kiasi kikubwa.
kimataifa la kutunza takwimu na historia ya mchezo wa mpira wa miguu. Sio mimi, ni shirikisho rasmi ambalo FIFA wenyewe wanatumia takwimu zao.
Yaani kwamba ninachojaribu kukusudia ni kwamba
Ndio.
Yanga tuko nafasi na sio watu tumependezwa.
kwa namna yoyote ambayo Power Dynamos watakuwa wamebadilika kuelekea kwenye mchezo huu, kwa namna yoyote ambayo watakuwa
Tunataka tuwe namba 1. Kwa pale bado.
Naendelea kujitafuta kuelekea namba moja.
wamejiboresha, kama Simba watakuwa wamejiboresha vizuri na wao,
Tutajitafuta mpaka tutafika. Tumekamata namba 1 huko kwenye social media. Tushinda kamata namba 1 pale.
Umepokeaje wiki hii?
na kulingana na kile ambacho tulikiona siku ambayo walikutana, kwa sababu mimi naamini quality tu ya Simba siku ile ilitosha kuweza kuwazidi nguvu Power.
Inaonekana ni ya kimataifa zaidi kwa maana kwenye mitandao ya kijamii mmefanya vizuri, lakini kama hivyo shirikisho limewatambua la viwango.
Kwa hiyo naamini kwamba kama watajiandaa vizuri, na tukiwa tunaamini kwamba vile ndio vikosi ambavyo kila mmoja alivitambulisha na
Tumepokea vizuri. Mimi naomba ndugu zangu mniruhusu tuanze safari. Tutakie kila la heri jamani.
Kila
tunaamini kwamba vinakwenda kuleta ushindani katika michezo hii miwili ambayo wanakutana, basi nafikiri kwa mtazamo wangu Simba wanapaswa kuwa na uwezo
Tunapozungumza, bali hii club ina bondi ya karibu mno kati yake na wanachama na mashabiki wake.
Ali, kuna mjadala tayari umekwisha kuanza katika mitandao ya kijamii
wa kukabiliana na chochote ambacho Power watakuwa wamekiongeza katika
Usiku huu
usiku huu ipo ishaanza kuhusu usafiri.
mchezo wao, kwa sababu ukweli uliopo ni kwamba Power wao kwa nafasi yao wameimprove, kuna namna ambavyo wamejiboresha zaidi na wana mwamko,
Chochote cha kuambia wadau wa michezo, hii inafika Kigali.
Shekhe, katika vitu ambavyo tuliwaambia mwaka huu tumevizima ni kiki.
kwa sababu wanaamini kwamba kuna kitu ambacho wanaweza kukileta cha tofauti mezani. Kwa hiyo nikiwa naamini kwamba kuna kitu tofauti ambacho wanakileta, na nikiwa naamini vile vile kwamba Simba watakuwa wamejiandaa na wao vizuri vile vile, na wakiwa na quality ambayo mimi naamini ilitosha tu mara ya mwisho kuwafanya wao wakafanya vizuri, basi pengine kunaweza kuwa kuna mwafaka mzuri zaidi wa wao kufanya kile ambacho wanakifanya.
Tumezima kiki. Kwa hiyo mtu yoyote anataka mjadala na sisi, mwambie sisi tuko site tunafanya kazi. Tuliwaambia juzi na tunarudia kuwaambia tena. Wanayanga wanataka kwenda Kigali kuisupport timu yao. Wangeenda na ndege, wangeenda na meli, wangeenda na treni, wangeenda na bajaji, wangeenda na baskeli.
Inawezekana ikawa up and down, lakini tayari tunayo Bwana Ukiangalia Mwikalo mimi ni mchezaji gani bora Okelo.
Lengo ni wanayanga wengi kuingia Kigali Rwanda kwenda kuisupport timu yao. Na hawa unawaona ni mfano tu. Hizi ni basi mfano ambazo nyingine tunakutana nazo njiani, kuna nyingine zishatangulia, lakini kubwa tunakutana pale boda.
Inawezekana kukawa na option mpya, lakini bado mimi naona kabisa Tathmini
Yes, tunaondoka wote.
Pacome,
Ndio.
Tutakutana pale boda, mtaona wanayanga wengine ambao wataingia na tutaungana nao pale kwa ajili ya safari.
Zimbwe na Baka, lakini Chameleone.
Sawa. Kwa ambaye afahamu idadi kamili ya mashabiki ambao wanaondoka na msafara wa Young Africans kuelekea Rwanda mpaka sasa.
Yes, tano, kama Baka yuko fit yeye ni namba Yeah, yuko fit.
Idadi kamili ya mashabiki ambao wanaondoka shehe, kwa idadi ya magari ambayo tumeyapata na taarifa za mikoa hii ya Kigoma, Geita,
Inawezekana amekosa mechi kadhaa, lakini naamini Mazoezi akawa anaweza kubadilisha moja kwa moja kwenda kuingia kucheza, lakini pale katikati nitaenda na Nahir ambaye pia ni backup sana Tanzania, yes, lakini Pacome akija naye baada ya hapo Chama, Onana, Msuva, Akija na Sekaran
Mwanza, idadi inaweza ikafika zaidi ya wanachama 1000 ambao wanasafiri, inaweza ikapita zaidi ya wanachama 1000 ambao wanasafiri kuelekea Kigali Rwanda. Kwa hiyo nafikiri kwenye historia ya mpira wa miguu wa nchi hii, sijui.